Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida, niko poa.
Uko poa? Poa vipi mwanangu, leo tunatoboa leo?
Leo tunatoboa.
Matokeo yanakuwaje leo? Ngapi ngapi?
Yaani leo tunashinda 2.
Kikosi cha Simba simekiona lakini usajili mzuri.
Nimekiona. Nimeuona usajili mzuri, lakini baadhi ya wao usajili wao ni mchezaji wa kuhesabu sana, tofauti na Yanga.
Ndio.
Kwanza Yanga kuna tofauti, utofauti wa Yanga ubora wake upo pale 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 pale. Kutokana na Yanga wachezaji wa kigeni wako wengi, wachezaji wa nyumbani wako wengi sana, na dabi wameshazoea. Tofauti na wao wachezaji wa kigeni ni wengi, tofauti na wa nyumbani.
Ndio. Wana hasira unaambiwa.
Nakwambia vipi? Sisi Yanga tuko vizuri na sisi wao tumeshazoea, tunawapiga tunavyojua sisi.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sisi wachezaji wa nyumbani ni wengi sana na wameshazoea dabi, tofauti na wao.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Wamembakiza lakini kocha Fadlu kwa ajili yenu.
Nakwambia vipi? Kocha ana upeo wake na ana uwezo wake, lakini timu kama timu inatakiwa ni uzoefu mkubwa. Si umenielewa? Yanga wamefukuza makocha karibu mara tatu, lakini amekuwa bingwa hajawa bingwa.
Kawa bingwa.
Kutokana na nini? Listi ya wachezaji wote wamekamilika na wameshazoeana.
Wamekamilika.
Kwa hiyo kocha haina sababu kusema wao eti kocha wamebaki nayo eti leo watamfunga Yanga. Yanga ndio yuko vizuri kuliko wao.
Kitu gani kinawaangusha Simba?
Yaani kinachoangusha wao ni kikubwa sana. Yaani mbadiliko wa timu. Si umenielewa? Kama sisi tunakumbuka Yanga ile miaka 4 tulivyokuwa tunabadilisha timu.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kilikuwa kinatu cost sana.
Ndio.
Si umenielewa? La wao hicho ndio kitazidi kuwa cost.
Inahitaji muda gani mpaka ni Yanga, yani Simba kuwafunga Yanga?
Yaani muda Yaani ninachowashauri mimi, muda wahitaji muda.
Kwa kikosi hichi.
Wazidi kuvumilia na kikosi chao hichi hicho walichokisajili.
Hawakubali safari hii ujue.
Wakisema mbadiliko kwa kila mwaka mbadiliko, basi watazidi kufungwa.
Wanakuja na ubaya ubwela season 2.
Hayo ni maongezi ya kawaida. Lakini mwisho wa siku dakika 90 Yanga anachukua ngao ya hisani.
Zitaamua. Unamuonaje mwamuzi?
Mwamuzi?
Sije baadaye dakika 90 tukamlalamika.
Mwamuzi wa leo nasikia Ndayiragije. Ndayiragije yuko vizuri na hana upendeleo wa aina yoyote.
Ndio.
Na ana geji ya FIFA.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Waamuzi waliowataka wao ile tarehe 25 walikuja kutoka nchi tofauti. Lakini mwisho wa siku nani alipigwa?
Kafa mnyama.
Kafa mnyama. Na leo Ndayiragije hana upendeleo wa aina yoyote na hana upendo na timu aina yoyote.
Ndio.
Dakika 90 ndio zitakazoamua nani aliokuwa na kikosi bora.
Lakini si umesikia Mpanzu ana hasira nasikia.
Nakwambiaje? Mpanzu kwani kashajiliwa usajili gani? Si dirisha dogo lililopita?
Dogo lililopita.
Alicheza na Yanga hajacheza?
Alishacheza.
Alicheza. Sasa leo atakamatwa vile vile na hatotembea.
Nasikia huwa anataka MVP yake apewe.
Nani Ahoua?
Anataka kuonyesha leo kwamba ndio MVP.
Ahoua ni mtu wa kawaida sana. Si umeelewa?
Ndio.
Ahoua ni mtu wa kawaida sana.
Ndio.
Ila angalia pale Yanga leo kina Mohamed Doumbia vitu atakavyofanya. Umeelewa?
Ndio.
Ukipita kwenye matawi yao huko, umeelewa? Mtu anaotajwa sasa hivi ni Achana Mohamed Doumbia, mtu anaotajwa sana kwa upande wa Yanga ambaye huyu anahitajika akabwe sana.
Mohamed Doumbia. Ni nani?
Ekua.
Ekua.
Yaani wewe utapopita kwenye matawi ya Simba wanasema wewe
Kutoka JKT pale unaambiwa yuko Simba pale.
Yaani mimi Simba nimeiangalia na katika Simba Day mimi nilikuja, sina ubaguzi.
Kuzuia vitu kama hivyo.
Nilimuona mchezaji ni mmoja tu. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Kamara.
Kamara.
Yule yuko vizuri.
Ndio.
Si umeelewa? Yule Kamara yuko vizuri. Lakini kwa wengine usajili wao niliuona na yule fullback kidogo. Umeelewa? Na yule fullback ni mtulivu sana.
Ndio.
Lakini kwa wao usajili mwingine niliuona. Hapana.
Nasikia mnawekewa kipa
Awekwe tu. Awekwe.
Tanzania wani.
Ni mzoefu na wa nyumbani. Na sisi tunamjua tumfunge vipi.
Wanasema hawana mashati safari hii.
Wacha wamweke.
Mmezoea mashati.
Yaani nasema vipi? Wacha wamweke dakika 90. Yanga ndo atachukua ngao ya hisani.
Simba safari hii wanaweza wakagombana kabisa.
Yaani tilipu hii tukiwafunga achana na kugombana. Inawezekana hata mashindano ya kimataifa atapotea. Si umenielewa? Achana na kugombana. Tarehe 20 wao wanacheza mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Yanga kama Yanga tarehe 19 tunacheza mashindano ya maana tukimaliza leo sisi tunakuya pipa leo leo tunaondoka. Lakini sisi hatuna wasiwasi.
Ndio.
Wao ndio walikuwa na pressure. Na wao wanacheza tarehe 20.
Kwa nini hamna wasiwasi?
Sisi tuna kikosi brother. Si umeelewa? Sisi tuna kikosi. Wewe mwenyewe
Hayupo, Chama hayupo, Aziz Ki hayupo.
Wameletwa watu pale.
Na nani mzee Mpili au
Si umeelewa? Hapana, wachezaji. Umeelewa?
Ndio.
Pale Yanga kuna wachezaji. Si umeelewa? Kwanza achana na wachezaji. Yanga kuna viongozi wa mpira.
Ndio.
Wewe uliona wewe uliona Si uliona maveterani Kabla ya mechi ya Yanga na Bandari uliona maveterani wale kina Mrisho Ngassa mambo walioyafanya.
Simba hawana. Hapo kila Mangungu Murtaza.
Si umeelewa? Engineer Hersi yule ni mtu wa mpira na mpira amecheza.
Magori sasa hivi.
Nani?
Protus Magori amepewa Simba kwamba bwana wewe simamia sasa.
Na hata awe nani brother? Yanga kuna viongozi wa mpira na wanaojua mpira.
Ndio.
Si umeelewa? Yanga kuna viongozi na waliocheza mpira.
wa mpira Ndio.
Si umeelewa?
Hawana Acha masiara.
Hawana watu wao. Mimi nakwambia brother, dakika 90 ndio zitakazoamua leo.
Wanasema kila siku Tanzania wani wote wanatoka kwao.
Tanzania wani wanatoka kwao?
Wote wanasema wanatoka kwao. Sasa kwa nini hawana wachezaji mpira?
Sasa leo ndio tutadhihirisha.
Au sio? Au mambo ya nje ya uwanja.
Hayo hapana. Sisi tuna mpira brother. Sisi tuna wachezaji.
Washukuru. Wewe nani kaka?
Mimi naitwa Azizi.
Azizi. Wapi?
Na mimi natokea na Kisembule.
Sembule. Poa kaka.